Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. But of course hii ni Manara TV na right now tunakuletea zile story ambazo zimemake headlines kwenye mitandao ya kijamii. Leo tuna hii hapa kuhusiana na Nandy. Kupitia peji yake ya Instagram ameposti kitu ambacho kinahuzunisha kidogo kwa namna yake, ambapo hapa ameposti picha ya mfanyakazi wake, lakini pia amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi. Anakwambia sijategemea kama unaweza kufanya hivyo Memo. Da, kisha akaweka emoji ya kulia pale akiwa anahuzunika. So watu wengi sana wamejiuliza ni kitu gani ambacho kimeendelea kwa Nandy. Kumbuka huyu ni mfanyakazi wa Nandy ambaye anamsaidia kumlea Naya na yupo pale nyumbani. So kuna kitu gani ambacho amekifanya kibaya mpaka amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kuandika hivyo? Ikumbukwe tu kuna vitu vingi sana ambavyo wafanyakazi wa ndani huwa wanavifanya na muda mwingine vinakuwa ni vibaya sana, hususan kwa watoto, lakini hata katika mazingira ya kawaida ambayo yanaendelea humu ndani. So watu wengi pia wanajiuliza ni kitu gani ambacho atakuwa amekifanya binti huyu hapa, kwa sababu mpaka amekuja kuandika kwenye mitandao ya kijamii kama hivi, huenda kuna kitu kibaya ambacho amekifanya. Watu wengi wanauliza ni kitu gani ambacho kimehappen mpaka imekuwa hivi. Kuna watu wanahisi labda itakuwa ameiba, kuna watu wanahisi pia huenda pia amemfanyia vibaya Naya, labda amefanya kitu kibovu ambacho si kizuri kikawaida, au pia kuna vitu ambavyo vingi amevifanya humo ndani mpaka amekuja hivi. Lakini kuna wengine pia wakaenda mbali zaidi na kusema huenda Bilnenga BILLNASS kuna namna pia amepita naye. Si unajua bwana wafanyakazi wa ndani na hivi baba mwana nyumba pale BILLNASS na vitu vingine, lakini watu wameweka katika utani katika namna hiyo hapo. Je, wewe unadhani ni kitu gani ambacho binti huyu hapa atakuwa amekifanya kwa Nandy au kwenye nyumba hiyo ambayo anaishi humo mpaka amekuja kuwekwa wazi hivi na Nandy na kusema kwamba hajategemea kabisa kama huyu ndio anaweza kufanya kitu kama hicho hapo. Kumbukwe tu baadhi pia ya wafanyakazi wa ndani wanakuwa na matukio ambayo sio mazuri sana. Unamchukua binti kutoka sehemu fulani unamleta mpaka hapa Dar es Salaam, lakini anakuja hapa anaishi, lakini baada ya muda fulani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinabadilika. Unakutana mnyanyasa mtoto, mwingine akipika anaweka vitu vya ajabu kwenye chakula, lakini mwingine anaiba, mwingine anafanya hivi, anatoroka, anafanyaje. Kwa hiyo kuna namna pia watu wengi wanaweka hisia mbaya kulingana na hiki ambacho amekiposti Nandy kupitia peji yake ya Instagram. Lakini kuna comment ya utani ambayo inasambaa sana ambayo baada ya Dulvani kuuliza kwamba vipi amefua TV, kuna huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Gladness Kifaluka, yeye amekuja kuweka kitu chake hapa na kusema kwamba amemloweka Naya kwenye jaba. Ndio tuko hapa tunasubiri majibu. Kumbukwe tu Naya ni mtoto wa BILLNASS pamoja na Nandy. So yeye kwa upande wake amesema amefanya hivyo, amemloweka kwenye jaba, ndio maana kuna namna ambayo ameona sio nzuri. So binafsi bado hatujajua kitu gani ambacho kimeendelea, kwa sababu watu wengi bado wanahisi tunakusema hiki na kile, lakini sisi kama Manara TV tutahakikisha tunapata zile za ndani kabisa na kukurudia hapa kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Janji's, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ila ukipenda niite Badman Venga, taa ya mtaa. And of course mtaa umeitika, tunaiangaza mitaa kwa namna hii hapa. Endelea kufuatilia Manara TV, Manara TV, stream your world anytime.